Naam, tukisogea kwa karibu kabisa kwa ajili ya kupokea mwili huo. Na naona hapa brass band ya jeshi hapa ikiwa tayari imejipanga kwa ajili ya kupokea na taratibu hizo za kijeshi. Miziki ya maombolezo nayo ikiendelea hapa na baadhi ya wananchi nao sura zao zikiwa na majonzi hapa, kila mmoja na lake la kusema na tafakuri juu ya hiki ambacho kimetokea hapa. Brass band kijipanga hapo kwa ajili ya kusindikiza mwili huo kupeleka katika eneo hilo maalum ambalo limeandaliwa kuweka mwili huo, na baadaye shughuli zikianza hapa za kuaga. Naambiwa viongozi kuongoza zoezi hilo la wananchi hawa wa Edward Lowassa. Ndiyo mtazamaji wa TBC1, mimi ni Khalid Gangana, na sasa nijiunge na mwenzangu ambaye yupo hapa ama ameshafika hapa mapema, Esero Mafuru, ambaye tutakuwa naye katika matangazo haya ya moja kwa moja hapa katika viwanja vya Karimjee, Dar es Salaam.
Naam, asante sana studio Mikocheni, Dar es Salaam. Shukrani pia kwa Khalid Gangana ambaye amekuwa ameusindikiza mwili wa marehemu Edward Lowassa tangu hospitali ya Lugalo. Na sasa matangazo haya ni Ilala, Dar es Salaam, ni viwanja vya Karimjee, na shughuli inakuja kufanyika hapa kwa wakazi wa Dar es Salaam, wa Tanzania wote ambao wametoka pahala pahala na hata wale walioko nje ya mipaka waliofika katika viwanja hivi. Shughuli ni moja, kuuaga mwili wa Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Edward Ngoyai Lowassa hapa viwanja vya Karimjee, Dar es Salaam. Tunakwenda pamoja nawe kuyasema yaliyomo katika siku hii, na picha inayoonekana sasa ni familia ya hayati Lowassa, mkewe Mama Regina pamoja na watoto, na hapo kuna Fredi na nduguze wote wamekwisha pata nafasi zao, lakini na viongozi mbalimbali wa kitaifa na viongozi wengine waandamizi na raia wote wa jamhuri hii waliokusanyika katika eneo hili. Shughuli ni moja kama tulivyosema, kumwaga Edward Ngoyai Lowassa na kusherehekea maisha yake ambayo kwa kipindi cha miaka 70 tunaweza sema yamekuwa yenye fahari kubwa. Mimi ni Esero Mafuru, niko na Somu Mavura kukuletea matangazo haya mbashara. Somu, tunaona watu wamekwisha fika, wamechukua nafasi zao na viongozi wengine mbalimbali waliomo serikalini sasa na wale wastaafu.
Tunaona watu tayari wameshafika na karibu ratiba rasmi inakaribia kuanza. Tunawaona familia, viongozi mbalimbali wastaafu na wengine walioko madarakani. Tunamwona Rais wa Zanzibar mstaafu, na
Naam, sasa Jeshi la Wananchi wa Tanzania linaingia katika uwanja wake. Ile ni brass band ambayo kwa nafasi ya pekee inatangulia na mwili utakuja utawekwa pahala pake kwa ajili ya shughuli ya mazishi. Kidogo kidogo, lakini kwa utulivu mkubwa, tunasema hapa wanamwaga askari mwenzao ambaye pia amewahi kuitumikia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Tanzania. Leo ni siku ya mwisho ya kumwaga hapa, lakini pia kuonesha kwamba amepata kuwa sehemu ya maisha haya katika ulinzi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni kitu chema hiki kukitazama, kuyasherehekea maisha ya Edward Lowassa, na pasi na shaka tutazame na kusikiliza kuipata kumbukumbu hii muhimu kwa siku hii.
baada ya kuwasili mwili, ratiba inaeleza kuwa itakuwa ni muda wa ibada fupi, dua pamoja na sala, na itafuatiwa na salamu kutoka kwa viongozi wakuu na wastaafu, salamu za rambirambi kutoka kwa vyama vya siasa, mahakama, salamu kutoka kwa Rais wa Zanzibar, salamu kutoka kwa makamu wa rais na mengi tutaendelea kukujuza kwa yale ambayo yataendelea kutokea hapa. Tukumbuke tu kwamba ni kusherekea maisha yake aliyoishi duniani.
Na jeneza hilo likiwa limebebwa na maafisa wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania kwa mwendo wa taratibu kabisa kuingia hapa katika viwanja vya Karimjee, Dar es Salaam, Tanzania, kwa ukakamavu mkubwa na kwa heshima kubwa kabisa kwa ajili ya askari mwenzao, lakini mtumishi tajika wa umma wa jamhuri hii ambaye alama zake zinaendelea kusalia katika mioyo ya wengi, za kuonekana na zile ambazo hazikuonekana kwa namna ya pekee sana, kutoka njia zote za raia waishio hapa nchini, kutoka kada zote, watu wamefika, unaweza kusema wamefurika katika viwanja hivi katika siku hii ya kumwaga, na pasi na shaka kila mmoja ataipata fursa hii mpaka pale ambapo itatajwa muda wa kuondoka hapa, ratiba ikionyesha mpaka saa 12 za jioni.
Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi mbalimbali wa kitaifa na kimataifa mliopo, wapendwa waombolezaji, mabibi na mabwana, mwili wa mpendwa wetu hayati Edward Ngoyai Lowassa unawasili hivi sasa. Ninaomba tafadhali tusimame.
Pasi na shaka wale wote waliofika fursa hiyo wataipata.
Inakumbushwa kwa maafisa na askari waliovaa sare watasaluti pindi jeneza lilobeba mwili limekatiza mbele yao.
Tutazame kile ambacho Jeshi la Wananchi wa Tanzania sasa linakifanya na tuwe sehemu ya tukio hili.
Lililobeba mwili wa marehemu Edward Ngoyai Lowassa likiingia katika viwanja hivi, na kwa heshima kabisa viongozi wote na wananchi waliohudhuria hapa wakisimama wakiongozwa na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango, rais wa Zanzibar, mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, lakini pia na viongozi wengine. Kwa taratibu kabisa mwili huo unapelekwa katika sehemu iliyoandaliwa kwa ajili ya kuwekwa hapo, ambapo shughuli itakayofuata baadaye, baada ya taratibu nyingine na shughuli nyingine, itakuwa ni kuuaga. Lakini aliyekuwa anaongoza maaskari hawa ama askari jeshi hawa ni Meja Jenerali Marco Gaguti, lakini nao kwa heshima kabisa wana baada ya kufikisha mwili na shughuli hii ambayo wameitoa kwa nafasi ya pekee kutoka kule Lugalo imefika hapa salama, na tunaweza, na picha tunayoonyeshwa hapa ni kama picha ya tabasamu la hayati Edward Lowassa wakati wa uhai wake, ni kama kutuonesha kwamba maisha haya ni yanapita na yanaendelea kwa wale tuliosalia, na kujifunza kwamba ipo siku nasi kwa mwanadamu ambaye amezaliwa na mwanamke, basi miisho yake itafika siku moja, na ni kujiandaa kwa kila mmoja kwa nafasi yake. Heshima zimekwisha tolewa hapo kwa mwendo wa taratibu, wanaondoka hapa na kulifikisha jeneza lililobeba mwili huu kwa salama. Ni kazi ambayo wamefanya ikikamilika na kutukuka kabisa. Ratiba itatuonesha ama inatuonesha kutakuwepo na tukio la dua na sala kutoka kwa TEC na BAKWATA, viongozi hawa wa dini, na maalum kabisa kwa kila moja kwa nafasi zao watatuongoza katika shughuli ya leo.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, ninaomba tafadhali.
Lakini pia ibada fupi kutoka viongozi wa dini kanisa la KKKT alipokuwa akisali hayati Edward Lowassa. Ni sehemu tu ya ratiba ndogo somu.
Naam, kama ambavyo unatazama wameshakaa chini sasa wakisubiria ratiba inayoendelea, na tunawaona pale viongozi walioko madarakani wakiongozwa na Dr.
Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Mheshimiwa Mama Regina Lowassa, mjane wa hayati Lowassa pamoja na wanafamilia.
Philip Mpango, makamu wa rais, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr.
Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa Mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hussein Ali Mwinyi, pamoja na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa.
Mheshimiwa Othman Masoud Othman, Makamu wa Rais, Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar.
Lakini pia tunamuona Rais mstaafu wa awamu ya 4 Jakaya Kikwete na Rais wa Zanzibar mstaafu na makamu wa rais Dr.
Mheshimiwa Hemed Suleiman Katura, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar.
Ali Mohamed Shein. Lakini pia tunamuona makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Othman Masoud Othman pamoja na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.
Waheshimiwa viongozi wastaafu, natambua viongozi wote mliopo, waombolezaji wenzangu.
Na sasa tusikilize kinachoendelea.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, tuko hapa leo kwa ajili ya tukio la kuaga mwili wa hayati Edward Ngoyai Lowassa, Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliyefariki dunia Februari ya 10, 2024. Kwa heshima na taadhima, sasa naomba kumkaribisha Mchungaji Joseph Mlaki kutoka Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Usharika wa Azania.